Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Uwa hali gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama uko poa basi huna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuweka hai na tukiwa bado tunapumua. Bwana, issue ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, kutapeliwa kiasi cha shilingi bilioni 4 fedha halali za Kitanzania kama ambavyo yeye anasema, ambazo alituma kwa ajili ya kununua ndege private jet. Mwanamuziki Diamond Platnumz Oktoba hii 2023 ameamua kuweka wazi kwamba ile ndege ambayo alisema mwaka huu itaweza kufika na atakuwa akiitumia kwa ajili ya safari mbalimbali za kikazi, kwa ajili ya show ya kufanya mziki, kama ambavyo yeye siku zote amekuwa ni msanii ambaye anaburudisha watu kutoka sehemu tofauti tofauti Afrika na nje ya Afrika. Anasema kwamba ndege hiyo bwana, kuna watu janja janja ambao tayari wameshamuingiza mjini. Watu wanajiuliza kama mwanamuziki Diamond Platnumz amezulumiwa na ni mtu ambaye anafahamika sana na ni mtu ambaye hakuna hata mtoto mdogo ambaye hamfahamu mwanamuziki Diamond Platnumz, iweje wamdhulumu Diamond Platnumz bilioni 4 ambayo alitakiwa kununua ndege ambayo ni ndege binafsi na ingeweza kusaidia kufanya kazi, ingeweza kusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia yeye mwenyewe anasema ndege hiyo hakutaka kwa ajili ya matumizi binafsi kwake tu, bali alihitaji kwa ajili ya watu ambao wangehitaji kumwomba au kumfikisha sehemu tofauti tofauti, wangeweza kuitumia ndege hiyo kwa ajili ya safari za haraka. Sasa kwa nini wameamua kunitapeli? Lakini na imani Mwenyezi Mungu ataweza kuwaomboa wale wote ambao walitaka kunitapeli bilioni 4 za ndege private jet. Huenda ukawa unajiuliza maswali mengi sana kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa nini ametapeliwa au ametapeliwa vipi? Imekuwaje kuwaje? Je, aliwatumia watu hao keshi au ndege hiyo ilishindwa kufika Tanzania baada tu ya kutumiwa kiasi hicho, wakihitaji kiasi kingine cha fedha, au ndege hiyo haikufika mikononi au kwenye uongozi wa mwanamuziki Diamond Platnumz pasipokuwa na pesa halali, au walihitaji kiwango kingine tena cha fedha baada tu ya kumaliza hizo bilioni 4? Wewe na mimi tutakuwa na maswali mengi sana, au wewe huenda ukawa unajiuliza maswali mengi, lakini nikwambie tu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sasa analia na hizo bilioni 4, na pia amemwomba Mama Samia, Rais wa Tanzania ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, aweze kumsaidia au watu hao ambao wamemdhulumu kiasi hicho cha fedha, kiasi cha shilingi bilioni 4, waweze kumrudishia. Tumekuwa tukiona mwanamuziki Diamond Platnumz akifanya safari nyingi sana na mara nyingi akifanya show nje ya Tanzania mara nyingi, na hivi karibuni ameweza kufanya show katika Afrika Mashariki. Amefanya show Rwanda, amefanya show Kenya, lakini pia anaendelea kufanya show Tanzania katika tamasha lake la Wasafi Festival. Na hivi ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza kwamba kiasi changu cha fedha ambacho kilitakiwa kununua ndege private jet ambayo ningekuwa nikisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipokuwa na bughudha yoyote, basi nimetapeliwa. Hatimaye janja janja wamekuwa ni wengi sana. Ikumbuke kwamba asilimia kubwa sana kwa watu wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maneno mengi mengi sana ya kiutapeli tapeli, na huenda Diamond Platnumz ameingiza mjini na watoto wa mjini. Kwa mara nyingine tena unaambiwa Diamond Platnumz analia na bilioni 4 kwa ajili tu ya kununua ndege ambayo alihitaji imsaidie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kurahisisha safari zake kufikiwa Kwa waraka zaidi au kurahisisha safari zake ziwe zinafikiwa kwa wakati pindi pale ambapo anahitaji kuingia na kutoka, kwa sababu tayari ashakuwa na private jet. Na yeye mwenyewe alisema kwamba haya mambo ya commercial unaweza muda mwingine ukahitaji kuondoka saa muda fulani, lakini kwa vile ni ndege za commercial huwezi kujipangia muda, nahitaji kufuata muda ule ambao wao wamepanga, kwa sababu natumia ndege za watu. Na pia ningekuwa na ndege yangu ningekuwa naondoka muda ule ambao nahitaji mimi mwenyewe. Hata ningelala muda fulani, najua kabisa saa fulani natakiwa niwe sehemu fulani, basi naweza nikatumia nusu saa tunampigia pilot wangu kwamba nahitaji kwenda sehemu fulani, anakuwa yupo tayari muda wowote. Lakini kwa sasa nalia na bilioni 4 bwana, au sio bwana? Ni maneno ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Chanzo cha yeye kutapeliwa bilioni 4 kilikuwa ni nini? Bwana, ungana na mimi au unaweza kwa comment hapo chini ya section comment kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz kulia kwamba ametapeliwa kiasi cha shilingi bilioni 4 fedha halali za Kitanzania ambazo zilitakiwa kununua ndege private jet ambayo ingeweza kumsaidia kwenda sehemu moja kutumia matumizi yake binafsi. Hayo yote yamekuja baada tu ya kuonekana mwanamuziki Diamond Platnumz akisafiri safari ya kwenda Rwanda kutoka Tanzania akiwa na familia yake yenye watoto watatu, ambaye ilikuwepo mtoto wa Zari Tiffah ambaye ni first born wa Diamond Platnumz, lakini pia mtoto wa pili wa Zari ambaye ni Nillan ambaye naye pia ni mtoto wa pili wa mwanamuziki Diamond Platnumz, bila kumsahau mtoto wa Tanasha ambaye anaitwa Nasibu Junior. Huyu naye alikuwa ni miongoni mwa watoto watatu ambao waliweza kusafiri na private jet ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Tanzania mpaka Rwanda, na pia Rwanda akaweza kurudi Tanzania na kutoka Tanzania mpaka Kenya ambapo aliweza kufanya safari zake kwa siku 2 au 3 hivi ambazo ziliweza kuunganisha kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya kazi sana bila kupumzika. Asilimia kubwa watu wanasema kwamba ukifanya show leo, show kalikali, kwa sababu unatumia nguvu, unapaswa kupumzika at least hata siku 3 au siku 4. Lakini kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz alitoka Kenya ambapo aliweza kufanya show ya October Festival ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi na kurudi Dar es Salaam, kurudi Kahama, Shinyanga kwa ajili ya kufanya show ya Wasafi Festival. Na watu wakasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anatafuta fedha nyingi sana, anatafuta fedha kwa nguvu kubwa, kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana, hapumziki. Watu wakamshauri bwana, inabidi upumzike, lakini yeye alisema kwamba nitapumzika nini, sina pesa, nitapumzika nini, sina mali, sina maisha, nataka nitafute kwa nguvu zote ili baadaye nitakapoweza kupumzika niweze kula vizuri, au familia yangu iende kwenda shule au iende kwenda chooni, kwa maana kwamba iwe na maisha, familia yake iwe ni ya kiwango kikubwa kidogo, kiwango bora. Hiyo ndio maneno ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kuzungumza baada tu ya kuulizwa kwa nini apumziki, amefanya show Kenya na siku hiyo hiyo kesho yake akaweza kwenda Kahama kwa ajili ya kufanya show ya Wasafi Festival. Ungekuwa wewe ungeweza kufanya nini? Bwana, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele.